So ile kitu mimi najaribu kusema ni kuwa shida ambayo iko katika kaunti ya Bungoma ni uongozi haujatilia maanani yale mambo ambayo iliambia wale watu, sababu iliwaambia kuwa wakiingia katika afisi watapeana NHIF kwa wale watu maskini. Hawataweza kuwa wakiingia hospitali walikuwa wanapeana tu kadi wanatibiwa, lakini saa hizi badala ya kupewa kadi wanaweka korokoroni, sababu hiyo ni kama cell, sababu wewe umeachiliwa hauwezi toka nje. So shida kubwa katika kaunti ya Bungoma ni ufisadi. Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo. Ile shida kubwa iko katika kaunti ya Bungoma ni hakuna oversight. Sababu utapata gavana ameagiza wa MCAs kuwa watapewa what we call ward based project. Zile projects za ward watakuwa wanapewa na hao ndio watakuwa kazi yao itakuwa ni kuhakikisha ya kuwa contractor ambaye wanataka amepewa hiyo kazi. So utapata MCAs wote hawafanyi ile oversight. Unajua lazima tuwe na kitu moja. Lazima tukuwe na mtu ambaye anasimamia magavana, anawasukuma afanye hivi, gavana kama afanye mzuri anafanya hivi. Lakini unaona tangu gavana aingie katika afisi, hakuna MCA yote ambaye amesimama akisema nataka gavana afanye hivi, nataka afanye hivi. Ni wananchi wenyewe ndio wanajitokeza. Hiyo ndio sababu unaona sisi ambao tuko kwa serikali tunaamka kwanza kusukuma serikali. Sababu mimi expect MCAs waulize gavana, katika mwaka moja wewe umeenda safari za milioni 100 696. Hiyo ndio ingekuwa swala la kwanza. Na hizi fedha zinatosha kujenga hospitali zaidi, hospitali ya milioni 100 katika sub county sita katika hii kaunti ya Bungoma. Sababu saa hizi ukienda katika hospitali hazina dawa. Watu wanalia. Lakini hiyo ni kazi ya MCAs. Lakini hawafanyi, ndio unaona sisi na civil society tunaingia ndani kusukuma serikali. So mimi ningeomba ma MCAs waache, lakini kwa MCA wako na shida moja. Wengi ni wa chama cha UDA na Ford Kenya. Ambako wakijaribu kusukuma gavana wanaandikiwa barua ya kuwa kwa nini unasukuma gavana na huyu ni mtu wa chama moja.
Wako kwa serikali.
Huko kwa serikali, hauwezi sukuma serikali. Hiyo ndio shida kubwa ambayo iko katika kaunti ya Bungoma. Lakini unaona zile miaka zingine ambako tulikuwa na MCA ambaye hakuwa katika serikali. For example, hata si MCA, hata senator. Wakati ya Wetangula akiwa senator na Lusaka akiwa gavana, alisukuma nini sana. Sababu gani? Alikuwa kazi yake ilikuwa ni oversight. Wakati ya hata Wangamati, unakumbuka senator alikuwa anasukuma sana na pia ma MCA walikuwa wanasukuma sana, lakini tangu hao waingie na ile chama ambao wako na majority, hakuna ile kitu MCA anafanya. Hao wananyamaza tu, wamekula. Na kitu kingine pia, mzungu anasema table manners. Wengi wao wako na chakula mdomoni. Sasa unajua ukiwa na chakula huwezi ongea. Lakini wangekuwa na njaa wangekuwa naongea kabisa, wangekuwa nalia. But shida ambayo iko kubwa ni mwananchi wa kawaida. Sababu ukitembea katika hizi wards nyingi hazina project. Barabara ziko katika hali mbaya, watoto hawajaenda shule, kila kitu ambayo like hospitali hazina dawa, lakini like jana nime